Habari za saizi, karibuni katika mfululizo wa darasa zetu mbalimbali kuelezea jinsi gani ya kutumia baadhi ya application ambazo ni muhimu katika matumizi ya maisha yetu ya kila siku kutokana na dharura mbalimbali. Leo tupo katika kuangalia jinsi gani tunaweza tukatumia Google Meeting katika mawasiliano, vikao na pia katika masomo. Sasa hapa tupo katika upande wa kama wewe utakuwa ni mtu ambaye unahitaji kuparticipate, yani kama member ambaye unahitaji ujiunge na mtu fulani ambaye tayari yeye amekuwa ameanzisha hilo darsa au ambaye ameanzisha labda kikao anahitaji kufanya na wewe uungane naye, yani uwe kama participant katika hiyo kikao. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, kitu cha kwanza kabisa utatakiwa uwe na Google Meeting katika simu yako. Kwa upande wa simu lazima udownload application ya Meet, uweke uinstall katika simu yako. Ima kwa upande wa kompyuta yenyewe haihitaji hii application, ila ukiwa na laptop yenyewe haihitaji hii application, ukiwa tu na Google Chrome inatosha. Sasa unachotakiwa kufanya ni nini? Unachotakiwa kufanya baada ya kwenda Play Store, sawa, ukishaingia Play Store hapa utatafuta Google Meet, sawa, kama hapa nilivyoandika, kisha utatafuta na baadaye utainstall. Mimi tayari nimesha install, ndio maana inaonyesha uninstall na continue. Kwa hiyo ukishamaliza utarudi kwenye simu yako, tayari application yetu tunayo hii hapa. Nini unatakiwa kufanya? Unatakiwa kufanya kitu cha pili sasa, baada ya kuwa na hii application kwenye simu yako, kitu cha pili unachotakiwa kukifanya ni kuwa na link ya yule mtu ambaye tayari ameshaingia, ameshajiunga tayari, ameshafungua lile darasa au ameshaingia tayari, labda anaanza kuendesha kikao na nini, atakutumia link. Link inaweza ikatumwa WhatsApp, Telegram, hata Messenger, popote pale inaweza ikatumwa link. Sasa sisi mfano tumetumiwa link Telegram, sawa, link yetu hii hapa imeshatumwa. Sasa nini natakiwa tufanye? Kuna njia mbili za kuingia katika hii link. Njia ya kwanza ni kuicopy hii link na kuipaste katika ile application. Njia ya pili ni kuclick moja kwa moja hapa hapa kwenye link na italeta option ya wewe kuchagua kuingia. Kwa mfano, njia ya kwanza utafanya hivi, utagusa hii link kisha itafunguka hivi ikileta option ya wewe unataka kuingia hii link kupitia sehemu gani. Kwa hiyo hapa tumeletewa Meet. Kwa hiyo utaweza kugusa Meet na itafunguka moja kwa moja. Sawa, mimi sitaki kutumia hii. Nita copy hii link mfano, itaniletea option ya kucopy au njia nyingine unaweza ukacopy tu kwa mtindo huu. Sawa, kwa kugusa hii kwa muda wa sekunde 2 au 3, kuigusa moja kwa moja hii message kwa muda wa sekunde 2 au 3, alafu italeta hii alama ya copy, hii alama hapa. Hii alama maana yake ni copy, kisha utakopi. Kwa hiyo njia zote mbili unaweza ukatumia. Alafu ukaja kwenye hii Meet yako ukaifungua hivi. Sawa, sisi tutazima kamera. Sawa, utaifungua hivi. Ukishaifungua yani itakwambia meet code hapa hivi, meet code. Utapaste zile code, zile ile nani kule ile link ambayo umeicopy. Kwa kisha paste hapa, link itakuwa imeingia kwa mtindo huu. Tumani hii imejicopy yote. Kwa hiyo code ambazo tunazihitaji utafuta ile nani ile link ya website, utabakia tuna hizi code. Kwa baadaye utaweza kujoin. Sawa. Utasubiri. Kwa kawaida ni kwamba ukisha nani itakwambia ask join. Sawa, ukishasubiri ikishafunguka itakwambia ask join. Sisi tumezima kamera, itakwambia ask join. Kwa uta ask join. Sawa. Ukisha ask, yule muhusika yeye atapokea ujumbe wa kwamba wewe unahitaji kujiunga, kwa hiyo ata admit. Sawa, atakukubalia ujiunge. Kwa hiyo akishakukubalia huku simu yako itaonesha kwamba tayari umeshajiunga. Sawa, mfano hapa ameshatukubalia mhusika ni huyo hapa na picha yake inaonekana. Kwa hiyo sasa hapa tayari umeshajiunga. Pia wataonekana participant hapa chini. Sawa. Wewe kama member una uwezo wa kutuma message. Sawa. Pia unaweza ukatuma message, pia unaweza ukashare chochote ambacho kipo kwenye screen yako ya simu. Kuna present screen. Taban kwa kawaida itategemea na muhusika anahitaji nini, na pia kama kuna vitu tofauti vingine ambavyo muhusika anavihitaji anaweza akakwambia. Kwa hiyo unaweza pia ukaandika message kwa muhusika, labda ukamuuliza swali.
Sawa, mfano kutuma hello, yule kule ataupokea ujumbe, kila mtu ambaye yuko atauona ujumbe, kila participant atauona ujumbe na ataweza labda kukujibu. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunaweza tukajiunga. Ima njia ya pili
Sasa ile ya kuingia kupitia ile link tena, hii ndo rahisi zaidi kwamba yenyewe utagusa hii link tu, alafu itakuletea option ya meet, kisha utagusa meet, alafu yenyewe itafunguka hivi. Kishafunguka, kuna option kwa kawaida, ukishafunguka hivi, kabla ya kujoin itakwambia, je, unataka nini? Unataka uzime kamera au uache kamera na uzime mic. Kwa hiyo unaweza wakati unajiunga ni vizuri kwanza ukazima kamera kwa kuepusha labda unaweza ukawa muonekano wako hauko sawa, alafu umejiunga haraka haraka afu ukaruhusu na kamera, kwa ukakuta watu kule wakaanza kuona vitu ambavyo haifai kuonekana. Kwa hiyo ni vizuri tu ukazima kwanza kamera kabla ya kujiunga, na ni vizuri pia ikiwezekana ukazima mic kabla ya kujiunga. Sawa, alafu sasa ukishaona uko comfortable, uko vizuri, sawa, ndo ukaruhusu mic na ukaruhusu kamera. Sawa, hapa itakwambia join meeting. Tayari kodi hizi hapa zimeshajiandika, utajoin
meeting. Kwa ukisha join, mhusika kule kama kawaida atapelekewa ujumbe kwa kwamba unataka kujoin, kisha yeye atakukubalia na utakuwa moja kwa moja umeshajiunga. Kwa hapa tayari tumeshakubaliwa na mhusika kule sasa anaweza akatutumia ujumbe. Mfano labda mhusika kama atafungua kamera tutaweza kumuona. Kwa hiyo mhusika kama atafungua kamera tutaweza kumuona kama inavyoonekana hapa. Anatupungia mkono japo sura yake hajaionyesha, lakini tumeona mkono wake. Kwa hivi ndivyo ambavyo inaweza ikawa. Na yeye pia ana uwezo wa kuifunga kamera ikatokea tu icon na jina lake. Sawa. Lakini pia na wewe pia unaweza ukafungua kamera au ukaifunga kamera, yeye kule akakuona au akaacha kuona. Kwa hiyo itategemea vile ambavyo nyinyi wenyewe mtakuwa mmekubaliana au wewe mwenyewe unavyohitaji. Lakini pia ni vizuri kama mtu anazungumza wewe ukazima kamera, kwa sababu wakati ukazima mic, kwa sababu kule yeye anaweza akawa akasikia sauti ambazo wewe uko na zinajitokeza, kwa sababu mara nyingi tunapokuwa nyumbani mara hiki kimeanguka mara hivi. Kwa hiyo ni vizuri tu ukawasha mic pale tu unapohitaji kuzungumza na ukaizima. Na kama kuzima mic ni hapa tu kwenye hii, utaigusa hii screen kisha hizi nani zitajitokeza hapa, hizi icon, utaweza tu kufanya vitu vile ambavyo unahitaji. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukajiunga na Meet na ukaweza kufuatilia darsa na vitu mbalimbali kwa kutumia simu yako.